Unadhani ukatili wa kijinsia ambao umekuwa ukiendelea, na si ukatili wa kijinsia kwa ujumla, ukatili ambao umekuwa ukienea pia sasa hivi, ukiwa kama mwanasheria, mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation, natamani kusikia kutoka kwako, unadhani yote haya yanatokana na nini, kushamili kwa haya matukio sasa hivi ya kiukatili?
Kwanza jamii inapaswa kufahamu tunaposemea ukatili, labda tukienda katika tafsiri ya kilugha, hususani kama katika tafsiri ya Kiarabu mathalani tu, tunasema kwamba ukatili ni ile hali ya kiakili au kisaikolojia, yani ile hali ya kukosesha raha dhidi ya mtu mwingine, aidha kukosa amani, kumzuru. Ile hali kuna suluhisho la kawaida linaweza kupatikana. Kwa hiyo katika tafsiri, maanake hata kisheria kwamba ukatili unachukuliwa katika hali hiyo. Kwa hiyo lakini pia sababu za ukatili hizi pia zinatokana pia na masuala ya ubaguzi, ambayo haya mambo ya ubaguzi pia yanachangiwa sana na tatizo la kisaikolojia, na hususani pia vile vile zile tabia za asili, yani tabia zatoka utotoni, na ingawaje pia kuna wengine hujifunza ukubwani. Kwa hiyo
Ndani yake ndo kunaingia masuala ya yani hiki ambacho umekizungumza kwamba ubaguzi, yani ndio usababisha pia nani ukatili.
ubaguzi unasababisha ukatili kwa 100% tuseme, yani 99.9. Kwa sababu ili kuwe kuna ukatili maana lazima kuna kitu, kuna aina fulani ya ubaguzi, kumnyanyapaa mtu. Kwa hiyo unapomnyanyapaa, unapombagua, kwa hiyo nafsi inafikiria kumfanyia ubaya. Kwa sababu tayari maana unapombagua maana unamchukia. Nafsi inamchukia. Kwa hiyo unapomchukia mtu maana ndio inapelekea sababu la kufanya kitu ambacho kiko kinyume na kanuni za kimaadili na tabia zetu asili sisi kama binadamu. Lakini pia vile vile ile hali kwamba hakuna ubishi kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetambua haki ya usawa. Na hii ni haki ya usawa, sio haki ya kisheria tu, bali pia hii ni haki asilia ambayo haitakiwi kupokwa. Yani haki ya usawa, haki ya kuishi. Kwa sababu tumeumbwa binadamu wote ile hali kwamba tuko sawa. Lakini ingawaje pia tuna changamoto katika masuala ya maumbile. Ndio maana kuna mwanamke, kuna mwanaume, maana kuna huyu kidogo ana udhaifu katika kiungo chake, labda ulemavu kama vile labda mtu ulemavu wa ngozi, umeona kwa kuna baadhi ya mtu alipata tatizo labda ajali, yani katika masuala ya viungo. Kwa yote haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini kisheria ni kwamba sote tuko sawa, binadamu wote tuko sawa, tuna haki sawa. Lakini shida ya ubaguzi ni kama nilivyoeleza kwamba ni tatizo la kisaikolojia, tatizo la kimaadili, tatizo la kimfumo, na hizi tabia za kuiga mila na desturi potofu au matumizi mabaya ya hii mitandao ya kijamii. Kwa mfano ukija katika hizi simu zetu sasa hivi, simu janja au simu za mtandaoni, wapo ambao wanazitumia kwa sababu ya faida. Yaani mtu anajifunza vitu, profesa fulani kasema hivi, kuna kitu gani, anachamba vijarida. Lakini wapo kwa sababu ambao wanatazama vile vitu ambavyo tunasema ni matendo dhidi ya tendo la ndoa, yani mtu anatazama mtandaoni. Kwa kuna vitu ambavyo vinafanyika. Unajua katika haya mambo kuna watu ambao wanafanya matendo kwa sababu masuala ya biashara, kujiuza. Kwa anatazama mtu anavyofanyiwa, kuna mtu pia vile vile anataka amtendee mwanandoa wake. Kwa ile hali pia inapelekea ukatili katika masuala ya nini? Ya ndoa. Kwa maana ukatili uko aina nyingi sana, uko katika tendo la kijimai, pia kuna ukatili wa hapa na pale. Kwa hiyo ukatili ni jambo mtambuka na ni jambo pana sana ambalo linaendana na ubaguzi.
Okay. Na natamani kujua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, moja kati ya viongozi wetu wakuu ambao wanahimiza amani ya nchi yetu, wamehimiza kwamba upendo, wamehimiza vitu vingi pia sana. Haya ambayo yanaendelea kutokea, natamani ukiwa kama mwanasheria na mkurugenzi pia wa Everlasting Legal Aid Foundation, tumshauri Mheshimiwa Rais nini kifanyike kwa ajili ya hivi vitu vingine vyote vitokee, kwa sababu sasa hivi masuala ya ukatili yameenea, lakini pia yameshamiri kwa kasi kubwa pia sana zaidi. Unadhani nini kifanyike? Lakini tumshauri Mheshimiwa Rais, unadhani kitu gani kifanyike ili mikakati gani thabiti ambayo itasababisha sasa kupungua kwa haya mambo au yaondoke kabisa kwenye nchi yetu?
Kwanza ashakum si matusi. Wanaharakati wengi sana huwa wanasema tunahitaji jando la taifa. Tunaposema jando la taifa maana yake turudi katika miiko ya viongozi na kanuni za kimaadili sisi kama binadamu. Kwa mfano kuna masuala ya rushwa, kuna vitu vingi sana ambavyo vyote ni vimekatazwa Na kuna miko kabisa ambayo inaongoza. Kwa hiyo rais yeye ndo amiri jeshi mkuu, mkuu wa nchi na serikali. Na moja ya kazi ya rais ni kuwalinda watu wema dhidi ya waovu, ni pamoja na kuhakikisha kwamba haki zote za kikatiba zinaheshimiwa kama zilivyowekwa na sheria zote zinatekelezwa kama ipasavyo. Na tafsiri ya rais, rais ni taasisi, ndio maana anakuwa na subordinate, wasaidizi mbalimbali kila idara. Maana rais amedelegate task, yani ametoa mgawanyo wa kazi kwamba wewe utanisaidia pale, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi. Maana rais ndio anamlaka kuteua na kutengua kwa mujibu wa sheria. Na wote hawa, kwa mfano rais labda tunasema katika jeshi la polisi kuna makamishna ambao pia ni teuzi ya rais. Rais ndo anatoa zile lenki ya kamishna fulani, anampa na madaraka labda IGP. Umeona? Sasa tunakuja katika wote hawa tunasema ni watu wa enforcement, wanasimamia sheria, vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini sasa tunasema shida iko wapi? Rais amefanya majukumu yake kama nilivyosema, rais ni taasisi, lakini shida pia bado ipo kwa wasimamizi wa sheria. Wasimamizi wa sheria hususan hawa rais ambao amewaamini na kuwapa madaraka na kuwapa nguvu kwa mujibu wa sheria. Sasa katika usimamizi wa hizi sheria zetu wana madhaifu. Na haya madhaifu mengine yanatokeana na hii hali ya muhali. Unajua hakuna rushwa mbaya duniani kama rushwa ya muhali. Tukisema muhali maana yake ile rushwa ya kumuonea mtu aibu. Yaani kwa sababu nakufahamu Dani Kaboma, nafahamu nani na kuonea aibu. Akati takiwa nikueleze ukweli na nikwambia sheria inasema hivi na madhara yake ni haya, kwamba vitu hivi acha. Maana ukifanya maana yake tuchukue hatua according to the kwa mujibu wa sheria.
Kwa maana kwamba hawa viongozi ambao wamepewa madaraka kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ndio wanaomwangusha.
Kuna hii shida katika masuala ya kitendaji. Kwa sababu jiulize, matukio yanakuwa kwa kasi sana. Sasa shida ni nini? Kwa sababu majeshi yapo. Si ndio? Wao ndo wanamake masuala yote ukatili, kipigo ni makosa ya jinai. Na yote makosa ya jinai manake vipo vyombo ambavyo vinapambana na makosa ya jinai hususan katika jeshi la polisi. Na jeshi la polisi tunasema ni jeshi la weledi. Maana ni jeshi la weledi ambalo linafanya kazi kwa kuzingatia kanuni za kimaadili, kitaaluma na ule weledi katika kazi. Na jeshi la polisi wao ndio wenye makachero, manake kwamba wao ndio wenye wapelelezi, na wapelelezi nchi nzima pamoja mainforma, malifoma kila pahala. Kwa hiyo maana yake sasa unatakiwa tuchukue tahadhari kabla nini? Kabla ya hatari. Maana yake hawa wapelelezi tunasema askari kanzu wakifanya kazi yao ipasavyo, maana wanaweza wakazuia kitu kabla, umeona, kabla jambo lile kutokea. Hatutupi lawama kwamba kusema jeshi la polisi alifanya majukumu yake. Lakini jeshi la polisi ni zuri, lakini pia wapo baadhi ya watendaji ambao wanakiuka hizi sheria na muda mwingine.
Au sheria zetu hazina nguvu?
Sheria siku zote sheria kisheria kwa sheria na nguvu, kwa sababu sheria na meno. Shida sio sheria, shida ni usimamizi wa sheria. Kwa sababu sheria maana imepitishwa na bunge, imeandikwa, imewekwa kitabuni na rais akaisaini, ilikuwa mswada.
Mbona nashindwa kufanya kazi?
Sasa ni sisi ambao tumepewa dhamana katika kusimamizi wa ile sheria. Maana tambua kuna sheria imeandikwa kifungu namba fulani imewekwa kwenye karatasi, imeandikwa kwenye pepa. Lakini hii karatasi haiwezi kujisema au kujieleza. Baada ya kuieleza na kuitafsiri maana yake ni watu. Ambaye mtafsiri wa sheria maana tunasema ni mahakama. Ndio chombo chenye mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio chombo chenye utoaji wa adhabu mbalimbali kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kuna hawa watu ambao wanatakiwa sasa ili ufikishwe mahakamani, nani anatakiwa kufikisha mahakamani kwa taratibu gani? Ndio maana kuna hizi procedures zingine kwamba umeripotiwa, polisi wamechunguza, wamepeleka jalada kwa mwanasheria, mwanasheria amelisoma, ameangalia ushahidi na kuchukua hatua kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa sheria. Sasa kama sisi watu au watendaji tutashindwa kusimamia, alafu tutakuwa tunafanya amendment za sheria, ni kila siku tunafanya marejeo, marekebisho. Kwa naibu tuweke fine elfu hii labda 50,000 haitoshi, tunaweka fine tunasema milioni 1. Lakini jiulize hiyo fine ambayo ulitibu 20,000 ama 50,000 au ngapi? Fanya tathmini wangapi amehukumiwa nayo. Fanya tathmini uelewa wao katika masuala ya elimu. Kwa hiyo unakuta kwamba vitu vingi vinaishia juu kwa juu. Alafu tukifika sisi tunasema labda sheria zetu zina madhaifu. Ni kweli zipo sheria ambazo zimepitwa na wakati kulingana na hali ya nini, mabadiliko ya kisera, kisiasa, aina za watu. Ni kweli. Ndio maana tunafanya nini? Tunafanya mapitio. Lakini pia kuna shida sana katika wasimamizi wa sheria.
Na unadhani haya ukatili unaweza ukakomeshwa na ukaisha?
Uwezekano huo upo kwa sababu anayefanya ukatili ni mtu. Ndio maana pia sheria zinaeleza kuna ukatili dhidi ya sisi binadamu na kuna ukatili dhidi ya wanyama. Unajua hizi sheria zimeeleza kuna ukatili wa wanyama na kuna ukatili wa Wa sisi viumbe vya Mwenyezi Mungu ambaye ni binadamu. Kwa maana yake ukatili unadhibitiwa kwa mujibu wa sheria. Maana tukisimama imara kwenye sheria, maana yake ukatili unafanyaje? Unatokomea. Tunasimamaje kwenye sheria imara? Pia ni lazima tutoe elimu kwa jamii, kwa sababu pia ziko mila na desturi potofu ambazo zinakandamiza. Labda kwa mfano naambia mwanamke fulani hataki kulisi, umembagua, lakini cha kumbagua anapelekea ukatili. Kwa ukiona huyu anasumbua sasa kwenda mahakamani kwenda kudai haki zake, anasema sasa huyu nimfanyaje? Ngoja nitafute njia mbadala. Kwa mwingine anaamini katika ushirikina kwenda kumloga, mwingine anafaa katika hali ya kummiminia tindikali, aidha kummiminia maji ya moto, kwa kusema kwamba huyu atapoka milasi kwa mujibu wa kabila letu, atakiwi kulisi. Kwa ziko mila na desturi potofu ambazo zinakandamiza haki za watu na zinawabagua watu, na sababu kubwa kupelekea ukatili. Kwa hiyo tutoe elimu, kitu cha kikubwa, lakini licha kutoa elimu maana yake tuchukue hatua kwa wale ambao wanafanyaje, wanafanya. Lakini leo hii cha ajabu tumekuwa na utoaji wa elimu matukio. Kwa mfano ikitokea tukio fulani kila mtu analani.
Mtu analaani.
Tunalani vikali, serikali ichukue hatua hivi na hivi na hivi.
Watu wanaibuka huko kuja kutoa matamko mbalimbali.
Taasisi NGOs na nini na nini. Lakini tunalani, lakini je, sisi tulichukua hatua zipi? Tulitoa elimu. Maana wengi pia hata ukifano kwa mfano NGOs ni wadau wa serikali. Na tuna wajibu mkubwa sana kuisaidia serikali, kuisaidia jamii. Sasa utakuta NGOs nyingi zimesajiliwa, lakini pia wapo wengi wana mtazamo wa kupata fund kutoka kwa wafadhili. Na wakipata zile funds lengo lao ni kwamba wao kupata maslahi binafsi. Ila katika ripoti wanasema tumefanya hiki na hiki, wanaedit ripoti, hazina uhalisia. Hili ni tatizo. Kwa mtu akikaa kwenye media kama hivi nimerani, basi najua okay, mwisho wa mwaka nitaandika ripoti yangu au nitamwandikia donors ili ni aone kama nafanya kazi. Lakini hazina nini? Hazina uhalisia. Hili pia ni tatizo katika NGOs. Lakini tatizo lingine ni kwamba ushirikishwaji baina ya vyombo vya ulinzi na usalama na sisi wadau wa serikali. Kwa mfano, utakuta jeshi la polisi linapokosa mahusiano mema na wadau, hususan hizi taasisi mbalimbali za kisheria, hizi NGOs na nini, maana tunaanza kuhasimiana. Kwa hiyo ikitokea tatizo, naanza tunatupia lawama jeshi la polisi, kwa sababu hatupo katika kamba moja. Lakini ukitazama, maana unaweza kukuta labda kuna ofisa tu mmoja tu alimnyanyasa ofisa wa NGOs, yani kwamba alimchukulia visivyo, akamuharasi, akavunja utaratibu, akavunja sheria. Sasa ile mwingine anaweza akajenga chuki dhidi ya jeshi. Kumbe jeshi liko imara, lina kanuni za kimaadili na zote zimekaa sawa sawa. Kwa sasa nadhani hapa kama alivyosema Rais ni mahusiano baina ya wadau, sisi kama wadau wa serikali pamoja na taasisi za umma kufanya kazi kwa weledi na kushikamana katika kamba ya haki.
Okay, mkurugenzi, sisi tukushukuru sana.
Nashukuru pia na Mwenyezi Mungu awabariki.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali kuhusu msaada wa kisheria.
Usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Everlasting Legal Aid TV, ambapo pia tunapatikana katika Instagram, Facebook na Twitter kwa Everlasting Legal Aid Foundation.